Hivi mama, kwanza yeye pale ni yuko chini ya kanisa la TAG na pale wamepanga waga wanapokodisha kila Jumapili, lakini wakipata pesa wanatamani kupanunua. Nikamuuliza hapo ni siku ya mita ngapi? Akaniambia hapo ni siku ya mita, akasema ni 35 kwa 25. Nilivyo kaunti pale nikaona juu zitakuwa ni siku ya mita 875. Nikamwambia mama, hicho kiwanja ni kidogo kwa sababu 875 kwa kanisa, yani hata ukiangalia. Nikamwambia ndio hapo panaonekana nyuma kwenye video, akasema ndio hapo. Nikamwambia hapo pamekaa padogo sana. Nikiona vision ya nyumba ya Mungu naona hapo ni padogo. Yeah. So what is next? Nikamwambia by coincidence mimi nitasafiri kwenda Arusha Karatu. Nilikuwa na safari. Unajua bwana, wanasemaga njia za Mungu hazichunguziki na njia za Mungu hazisemeki. Yule mama yuko huko Arusha, kasema kwa Jumapili mnapata waumini wangapi? Akasema kila Jumapili napata waumini 10. Mnapata sadaka shilingi ngapi? Tunapata sadaka shilingi 7,000. Sijui nasikika eh? Kwa tafuta ile simu yangu nyingine. Napata sadaka shilingi 7,000. Nikamwambia jamani, ni pesa ndogo kwa kweli. Basi tutaangalia kwa sababu utumishi wa Mungu huwa unaanza chini. Nasikika vizuri? Naomba kama mnanisikia mniandikie. Nikamwambia utumishi wa Mungu unaanza chini. Okay, nikamwambia kwa hiyo mama, what is your vision na mission? Akasema mimi natamani sana ku support kanisa la Mungu. Nikamwambia okay. Sasa hapo kwa hiyo cha kwanza ni kununua kiwanja, akasema ndio. Cha pili ni kujenga nyumba ya Mungu, ndio. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo vision ni hiyo. Mimi nilikuwa naenda kwa bibi yangu, bibi yangu anaumwa sana, yuko Karatu. Niliwapo nikasema njia za Mungu hazichunguziki kwa sababu safari yangu ni Karatu. Karatu lazima upande, kama unapanda ndege, kama unaendesha lazima ufike Arusha. So nikasema mama, kama Mungu imempendeza, mimi na safari weekend hii nitakuja. Nitapita hapo, naomba kama inawezekana nije kusali kuabudu na nyinyi Jumapili hapo kanisani kwenu. Utaratibu wa ibada ukoje? Akanielekeza. Sawa, nikasema kama mna watu 10, count me kama mtu wa 11. Kama nitafanikiwa kuja na watu wangu hata wawili nitakuja nao ili tuendelee kusukuma injili ya Bwana. Umeona eh? Kwa hiyo akasema sawa kabisa, nitafurahi, nitafurahi sana. Kuna watu wengi wameniambia wanataka kuja toka ili tukio limetokea. Toka ili tukio limetokea. Yani watu wengi wanataka kuja, vijana hapa wote maeneo hapa karibu wanataka kuja. Umeona, akasema yeye ni mama wa watoto wanne, ni mtu anayempenda Mungu, ana mume wake na watoto wake wanaishi Dar es Salaam. Akanitajia kanisa wanalosali, nikapiga simu hapo kufuatilia ambalo liko ni TAG, nikawasiliana na mchungaji. So I get, nimepata CV nzuri kwa kweli. Nimepata CV nzuri ambayo inasema tunaweza kumsupport mama. Kumsupport sio kusupport yeye binafsi. Yeye anataka kusupport kujenga nyumba ya Mungu. Umeona? Yes. So once naomba uniletee ile simu yangu. Ile simu yangu. Kwa hiyo kitu kingine kikubwa ni nini? Ni kuanza na hiyo strategy. Maybe tuanze na kununua kiwanja and then kujenga nyumba ya Mungu. Kuna watu wamenipa structure kama watu wawili kwamba zikipatikana kuta 4 huku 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 na huku na bati juu vizuri proper kutokana na square meter za hapo itawezekana. Yes. Kwa hiyo na mimi nikasema ni share na nyie. You will give me, nyie mtatoa idea how can we start. Sawa eh? Kama kipengele cha pesa kinakuwa ni hakiko very strategic, twende kwenye kipengele cha kupeleka vitu, matofali, simenti, sijui nini, lakini cha kwanza ni kupatikana kwa kiwanja. Umeona? Kama watu niliokuwa nao mimi let's say 1.3 kwa msiko msaa 50-50, hata kama wasipofika wakatoa shilingi 1000 1000 1000 2000 2000 itafanikiwa. Sawa eh? Lakini inahitaji moyo. Umeona eh? Inahitaji moyo. Inahitaji moyo Kwa sababu sio rahisi, unajua eh? Sio rahisi kufanya kazi ya Mungu, mnajua sio kitu kirahisi. Kama mmeona posti yangu ambayo nimeposti jana nikiwa live na MC Lina, mmeona jinsi ambavyo watu wameandika makomenti mengi, kila mtu ametoa maoni yake. And this is what I was avoiding. Yani makomenti. Me I'm ready. Sawa, kama ni tuweke namba ya mama and you really know kwamba hichi kitafanikiwa kupitia mama, mimi sina shida lolote. Sawa? Yaani sina shida yoyote, niko tayari tupeleke pesa kwa mama. Nadhani Mungu atasaidia. Sawa, kwa sababu pesa sio kipengele kikubwa. Kipengele kikubwa ni dedication. Ni dedication ya hilo jambo, lakini dedication hiyo kwa sababu kiwanja lazima kitanunuliwa, ni lazima kifanyike. Sawa eh? Kwa sababu kama wengi wanasema tuweke namba ya mama au namba, mimi nitaiweka, sina shida. Sawa eh? Maana inaonekana labda vile kuna kipengele wewe ulikuwa unafanya hivi unafanya hivi. Yaani mimi really sitaki maneno maneno. I really don't want kelele. I really don't want njaa njaa. Njaa njaa kama mbwa mwitu. Unajua kuna watu wana njaa kama mbwa mwitu. Umeelewa eh? Yaani watu wenye njaa, yani yeye anaona ukishika hela anataka kushika mkiani hivi. Umeona mkiani hivi. Unajua facilitations needs money. Facilitation needs money. Umeona eh? Kama uliona gari liliweza kununuliwa ni hela tulitafuta. Sawa? Aya, kama uliona sijui kuna event ilifanyika ni hela. Hatukwenda pale Mlimani City tukapewa ukumbi bure. Sawa? Hatukwenda kuchukua zile backliners na lighting na nini tukaambiwa bure kwamba sisi tumefanya kazi ya Mungu. Eh? Hakuwa bure, havikuwa bure, yani bure kama bure. Ni pesa. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji pesa, vinahitaji mtu mwenye moyo, vinahitaji mtu afanye kazi. Mimi kama mimi ninaomba nyie mumteue mtu kama ni mama au kama sijui kuna watu hapo kanisani kwao, watuweke namba yao, mimi nitahamasisha. Mimi nikihamasisha sitahusika na swala linaloitwa pesa. Kwanza mimi mwenyewe nitamchangia mama, nimesema nitaenda na nitampa mama shilingi milioni 1. Hiyo ni mimi nimeamua na familia yangu. Kwa sababu really mama amegusa maisha ya watu wengi pale. Mmeona amezungumza kuhusu nani huyu, huyo kijana ambaye leo hii angekuwa makaburini, maybe angekuwa rest in peace. Sawa. Lakini sasa mambo ya pesa ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana, kama nikiwa nimejitoa kwa jambo fulani alafu nikawa siaminiki. Umeelewa eh? Yani kwa my status mimi mama wa watoto wanne, sawa, niwe na chambwa muda wote, wewe hivi wewe hivi, no, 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 I cannot do it. Sawa eh? Kwa sababu ni jambo kweli la ibada na ni jambo linahusiana na Mungu. Nikijitoa haraka haraka na niliingia live nikakubali kulifanya, nitaonekana kama vile sitaki kufanya kazi ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo sasa kama ni swala la namba, mimi nitawasiliana na mama, hii namba gani iwekwe, mutamchangia. Na kiasi ambacho kimepatikana hapa kwenye namba yangu nitakiwakilisha pia. Sawa? No, no, no. Yani bora nisiweke namba yangu kwa sababu ya yani kuweka heshima yangu. Heshima yangu mimi sipendi njaa. Umeona? Kwa mfano sasa hivi nina progress ya kwenda holiday na watoto wangu. Ikionekana tu hii michango nimeishika nimeenda holiday, nitaambiwa natumia hizo pesa. Kumbe I have my strategy ya kuwa na holiday na watoto wangu before hichi kitu kimetokea. Kwa hiyo ndio maana nasema sitaki njaa. Mpaka sasa hivi hapa baada ya kuweka namba yangu ya Voda, mpaka sasa hivi hapa nimepokea shilingi 755,000. Ya pale nilivyoweka jana. Ya pale 755,000. Yes. Kwa hiyo nitaiwakilisha 755,000. MC Lina alisema atatoa milioni 1 na mimi nitatoa milioni 1 na hivyo nitatafuta marafiki zangu personal ambao watakuwa tayari kuchangia. Wapo watu wengine wamenipigia simu, lakini wengine hawataki kuwekwa Instagram. Umeelewa eh? Wengine hawataki kuwekwa Instagram. Instagram usipotoa genuinely, yani kama mtu atatokea sasa hivi mimi nitaandika tu naomba tajiri mmoja atununulie kiwanja. Nation ya ujenzi hapo Arusha atusimamie. Umeona eh? Basi mambo yataenda. Mimi I believe yataenda.
Ndio tunachanga, usitugombeze, tupo namba tuweke hela. Joe, I'm talking seriously, sigombezi mtu yoyote. Naongea genuinely because of criticizing that people have. In America people they have GoFundMe. For GoFundMe ile inachangwa, mtu anapelekewa ile sawa, anakiona kile kiasi, lakini kile kiasi bado kinaendelea kuchangwa. Sawa? Watu wanaendelea kuchanga, lakini hawaulizagi kama umepata dola 60,000 na umeonyesha ulipeleka 50, 10,000 iko wapi? 10,000 iko wapi? Umeona? Kwa sababu inawezekana ukiangalia wale watu content creators wanaosaidia watu, maybe ndio zile wanakutana naye anamfanyia surprise, anampa mtu dola 1,000, dola 2,000 kwa sababu ya facilitation ya hiyo kazi. Umeona? Anazunguka kwenye, kuna mmoja namuonaga anazunguka kwenye masupermarket, anatafuta watu wale wanakuwa na shop, wanaona kama wana hali mbaya, anamwambia can you close this gift for me? Nifungie hii zawadi. Alafu baadaye anamwambia what is your name? Anaandika ile jina la ile zawadi kwenye box kwamba alikuwa anampa yeye. Anakuwa very surprised, anamuuliza what is your problem in your life? Maisha yake utakuta mwingine mtoto wake anaumwa, mtu mwingine ana cancer, mtu mwingine ana nini. Anaenda go, akasema link in the bio, there's go for GoFundMe. Within 24 hours unakuta wamemchangia dola 50,000, dola 100,000, dola 150,000. So baadaye anaichukua, anaenda anachukua ile pesa anampatia, anasema hivi, lakini ile GoFundMe inaendeleaga kuendeleaga. Lakini uwezo kukuta mtu anamwambia kwa nini ilikuwa kiasi hiki na umepeleka kiasi hiki, kwa sababu kiasi kinaendelea kuwepo, maybe kinakuja kusaidia the next one, au maybe anaendelea kumpa tena. Umenielewa eh? So I'm trying to make it clear kwamba yani kiasi cha kinachochangwa, kiasi kinachochangwa, kiasi kinachotolewa, sawa? Yani ukikuta kuna facilitation ndani yake, utapandisha watu, watakwambia kuna hiki, utatoka na watu umeenda nao kikao, unamwambia kuna coffee, umeona, utatoa labda shilingi 40,000 au 50, utalipia hizo bili, lakini watu wanaendelea kufanya kazi. Umenielewa? Hivyo hivyo hizo hela ndogo ndogo za facilitation ya kitu unachoenda kukitenda. Umeona? Sasa ukija kudini utakuja kusema sikilizeni, nilitoa 50,000 nikawanunulia watu wangu kofi. Nilitoa shilingi ngapi nikawapea hela ya mafuta ili waende wakamchukue mama Kibaha. Nilifanya sijui nini, yani hizo facilitation fee ndogo ndogo. Umeona? Hivi hivi. Sasa ukitaka interrogation ya aina hiyo, ina maana wewe ukuchanga kwa sadaka. Sababu mimi najua nikitia sadaka ndani ya bahasha yangu nikaipeleka kale kanisani kwangu KKKT Mbezi Beach, uwaga sitaki kujua kanisani ile sadaka wameifanyia nini, sitakagi kujua. Ni mimi nimepeleka fungu la 10, nimeliombea, ni dedication yangu na Mungu. Sawa? Ni mimi nimechukua shilingi ngapi kadhaa nimepeleka, ni mimi na Mungu. Sasa watu wanatoa sadaka, lakini wanayemtolea sadaka huyo hawamwamini huyo mwakilishi wa sadaka. Sio, umenielewa? Hawamwamini huyo mtu anayezipeleka hizo sadaka. Sasa kama umwamini itakuwa tu chaos. Umeona eh? Kwa sababu mambo ya pesa, tunasema pesa zina mambo mengi. Bora wafanye wahusika kama mlivyosema. Umeona eh? That is my point please. Okay. Tuendelee. Comment naona ni nyingi, nilikuwa hata sijiangalii, nilikuwa na flow kwanza na kila kitu ninachokielezea. Issue ni namba ya mchango, jambo ni jema. Kwa Nkone alificha idadi ya mchango, watu walikwazika. Sawa? Nadhani nadili na watu ambao vichwa vyao ni vigumu sana. Mama asishike pesa jamani. Sawa? Official Sara. Kiusalama pasi kushika pesa kwa sasa. Macho yake yote yako kwake, ukiongezea Arusha ndivyo na watu wengi. Napokea kila kitu nasikia RESTY, pole usizimike moyo. Unajua watu wanachotaka ni kujua ni wazi tu wa michango, wala usikasirike. Tumechelewa kuingia, utaratibu ukoje mama? Ukienda kwenye post yangu ambayo nilikuwa jana nimeweka hapo namba. If you're dealing with the public then disclosure ni lazima na muhimu. Ni namna ya kuaminika kwa jamii na kukwepa lawama. Sawa? Ndio tumeingia jamani, mrejesho. Basi acha usifanye dada, Mungu ameshakuwa na moyo wa kusaidia wewe, achana nalo. Sawa? Ndio tunachanga, usitugombeze, sawa? Anyway, naona ni nyingi sasa siwezi kumaliza. Anyway. Okay. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nitapita pale kama nilivyo update nikielekea Karatu. Nikishafika Karatu, nikishafika Arusha, nitaenda kumuona mama. Mimi naona facilitation yangu Iwe ni kutafuta watu wangu ambao wako Instagram that I can be, yani najua ninaweza. Kama niliweza kufanya event Mlimani City ninaweza. Hizi hela ndogo ndogo hizi za Instagram zisitutoe nje ya imani. Mi naomba hizi hela ziende kwa mama. Sawa eh? Sawa eh? Alafu mimi nitafanya zile ambazo ni out of Instagram. Naya.